Kenya ni kama tulichagua shetani atuongoze. Seriously. Hii ni mambo gani jamani? What is this? Una chuki na Janice? Wacha kuja kuharibu. Kama mahali niko sahi niko kwa akina Mama Benja, hata kuja kunitafuta hapa kurobe tear gas kwa watu wengine. Nitafuta mimi mwenyewe. If you have an issue with Gachagua, muende yeye peke yake. Why are you tear gassing our children? Ah, pana bana. This has to come to an end at some point. Shit, hapana. This is not it. No, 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 no. Hatutakubali hii country iende hii direction nataka kutupeleka. Hapana, no.
Wadau, wadau, how are your people doing? Unajua mimi Wakenya wenzangu, nimejaribu kufanya my part. Mimi kama Wawesh, nataka tu niwaambie ukweli, mimi have tried. Nimejaribu kuwasaidia, nimejaribu kuwafungua macho, nimejaribu kuwaambia mnachezwa, nimejaribu kuwaambia kama hamtaamka tutakuwa slaves. Kama hamtaamka, hawa watu zile vitu wametupangia ni mbaya. Lakini mimi nakwambia ile kitu yenye niliona ime happen na hizo by elections za Mbeere, Malava and the others, nilirealize that mimi kama Wawesh na waste time yangu, mimi kama Wawesh na waste energy, mimi kama Wawesh na waste bundles, na waste my acumen, my brain power bure, kwa sababu nimewaangalia hivi kama Wakenya nikaona nyinyi hamua hii picha hamuisomi. Nyinyi bado hamja understand zile mambo zenye watu wanapanga. Yaani nyinyi amka hivi mjiulize, kiti ya MP peke yake inapiganiwa hivyo. Kiti ya MP my friend, watu wako willing kumwaga millions on top of millions, machopa, magari, ma t-shirt, mnapewa kila kitu. Na hata uka hivi ujiulize, surely MP kiti yenye inapata, kwani hii mtu alipewa pesa ngapi MP? MP kwani alipewa pesa ngapi? Na nyinyi wa Kenya amka hivi mjiulize, ni nani anapikwa? Mchuzi ni nani kwa hii mix? Mkenya mwenzangu, wadau, nimejaribu kuwasaidia. Mimi kama Waweshi nimejaribu kuwabembeleza, nimejaribu kuwaambia tunachezwa. Tunachezwa wadau. Hii biashara ya one term two term haitatusaidia. Hiyo sio shida yetu. Problem yetu wadau si Gachagua, si William Ruto, si Kalonzo, si Wetangula, si hiyo sio problem yetu wadau. Mimi nimejaribu kuja hapo wadau nikawaambia, wadau tunachezwa. Na nakwambia hii mchezo wenye mko nao wa Kenya, haki acha niwaambie. Hii mchezo mnajaribu kufanya, mkifika 2027 mfanye hiyo mchezo. Mfanye makosa, mpige huo mwanaume kura tena arudi. Hey, le, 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 go. Mimi hata nikiimagine tu ile vile hiyo Kenya itakuwa, hata napatwa na msisimuko kuimagine. Yaani mimi mpaka nashangaa, kwani hata hamstukangi wa Kenya? Yaani Mkenya wewe ni mtu ambaye uko willing kuuza future yako yote mpaka ya watoto wako kwa sababu ya pakiti ya unga. Yaani Mkenya umekubali kufika mahali, Mkenya uko willing kuuza future yako yote juu ya kitambaa, juu ya shati ya campaign, juu ya mavuli. Wengine mpaka mnapangushwa line mnapewa switi. Yaani mmekuwa willing kuuza future yenu juu ya 1000, 2000, 3000. Haki ya nani Mungu wangu? Yaani Wakenya mmekataa kukaa hivi mjiulize, hawa watu wote na hii mambo yote wanaongea inanisaidiaje mimi kama Mkenya? Mimi nilijaribu kuja hapa nikawaambia Wakenya, kama hamtakubali kukaa chini mrealize hii mchezo ya one term na two term, hiyo ni drama, hiyo ni movie wadau, hiyo ni kipindi. Wale watu wanasaidika na hiyo mchezo ni wale wanasiasa wanakulia hizo viti za siasa. Wewe mwanasiasa Mkenya wa kawaida, wewe common Wanjiku, unasaidikaje na hiyo mchezo? Acha niwaambie Wakenya wenzangu, mimi zile vitu zenye nimeona mmefanya for the past few days, mimi hadi nimepitwa na huzuni. Kwa sababu nimeangalia nikaona hakuna kitu mnashika, hakuna kitu mnaelewa na hakuna kitu kitabadilika. Na politicians wenyu washawasoma, washajua Mkenya ni mtu hakuna kitu anaelewa. Mkenya yeye anajua kupewa 200, anajua kupewa pakiti ya unga, anajua kupatiwa mavuli, anajua kupatiwa ile kitu atapatiwa dakika hiyo. Lakini after hapo ako willing kupeana akili, ako willing kupeana kura, ako willing kuuza future yake yote. Kari, wacha niwaambie ukweli, hata Mungu hawezi kusaidia.
Hata Mungu atatusaidia Wakenya. Mimi nakwambia ukweli. Hata Mungu mwenyewe atatusaidia. Kama hii ndio ile akili yenye tunapeleka 2027. Kama hii ndio ile akili yenye mnapeleka 2027, guy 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 guy. Mimi hata nimehurumia nchi yangu haki guy. Yaani mko mnauza future, yani future ya nchi. Mnapigia watu kura, amkai hata mjiulize hii nini inaendelea hapa? Ni nini inafanya kiti ya MP inatafutwa na fujo hii yote? Ni nini inafanya watu wako willing kuspend billions kwa sababu ya kiti ya mbunge, kiti ya si hata governor ama senator ama mbunge? Sasa kama wanafanya hiyo yote juu ya mbunge, nini itafanyika wakati election itakuwa inafanywa ya Kenya, general election? Kai, wacha niwaambie wa Kenya, nyinyi ile kitu mnafanya kama wa Kenya, mnafanya ile kitu inaitwa being fattened for slaughter. Mimi nawaambia Wakenya, hawa wabunge wenyu washawasoma, washajua Mkenya hajawahi soma, washajua Mkenya hakuna kitu yote anaelewa, washajua kumbe hata ile mambo ya maandamano ilikuwa ni mambo ya vijana wadogo wenye wamejaribu kufunguka akili. Lakini hii generation nyingine yote ya millennials, ya wazee wote wa kitambo, akili ni ile ile, formula ni ile ile, na hawanidi kujipatia stress kwa sababu wanajua ule Mkenya wa kitambo ule, kwanza watu wote kutoka millennials kurudi nyuma ni wale wale. Kai, wachani niwaambie Wakenya, mtafanya makosa wa Kenya juu nimeshaona tayari makosa mshafanya. Hata by the way, in fact hiyo makosa ni kama mmeshakubali kufanya. Mtafanya makosa 2027, mtapigia watu kura. Na mimi nakwambia, mimi ndakuwa hapa kuwaambia, hizi video zitakuwa hapa zikiwachezea hawa watu ile vitu wamefanya, wamepanga kuwafanyia, ile design tutakaliwa. Mtakuwa mnajaribu kuangalia jina dictatorship inamaanisha nini kwa dictionary, mnaona bado, kwa sababu itakuwa ile yenye iko Kenya itakuwa ni dictatorship nyingine yenye haionekana kwa dunia mzima. Ile design tutanyanyaswa, ile design tutakanyagwa shingo. Mimi nakwambia hata hamtaamini. Yaani nyinyi hamuangalii muone hawa watu zile vitu wanapanga kufanya. Hamkai hivi mjiulize ni nini inafanya hawa watu wako willing kufanya hizi vitu zote juu ya kiti ndogo kama ya mbunge. Ni kwa sababu wanajaribu kuwaonesha ni rehearsal. Ile kitu wanafanya sasa ni rehearsals. Wako kwa rehearsals. Wako kwa test run ya kuonesha Kenya watafanya 2027. Na mimi nimewaambia Wakenya, nilijaribu kuwaambia hapa, kama hamtakubali kukuwa serious na nchi yetu, kama hamtakubali kukuwa serious na maisha yetu, tunaenda pabaya. Hawa watu wenye mnajoke na wao ni watu wabaya na wanatupeleka mahali pabaya sana. Lakini nyinyi mmeona ni mmeamua kabisa mseme tuende na njia ya mzaha. Acha niwaambie ukweli. Come 2027 mpeleke hii mzaha kwa kura. Mimi hata sijui hiyo nchi tutakaa wapi. Sijui hiyo nchi itakalikaje akia nani. Kai. Mimi hata hadi nakosa words za kusema. By the way, najaribu kufikiria niseme nini na jino juu. Hata nikisema nisemeaje hakuna kitu yenye Mkenya anaelewa. Lakini hata nikwambie Mkenya, umekataa kukaa chini usumbuliwe na shida zako za healthcare, za education, za economy, za bei ya mafuta, za bei ya stima, za development. Umekataa kukaa chini Mkenya ujiulize kwa nini nchi yako inauza parastatal zote ambazo ni za nchi. Umekataa kukaa chini uongee kuhusu the main and the most important thing ambayo ni deni yenye imefika 12 trillion plus, yenye hailipiki na haijulikani italipika lini na hatujui tutalipa nani. Umekataa kukaa chini Mkenya tuongee kuhusu mfumo wa education ambayo itafanya mtoto wako akuwe na future. Hiyo yote mmekataa kusikiza. Nyinyi ile kitu mnakubali kusikiza ni kupewa 200, kupewa mavuli, kupewa t-shirts na makofia, na kupewa unga mbili na sukuma na nyanya. Na wengine mnapewa mpaka switi. Hiyo ndio ile kitu yenye mmekubali. Mmesema ile mambo yenye inahusu nyinyi na watoto wenyu ya health, ya education, ya economy, hiyo iwahusu. Hiyo hata hamtaki kujua. Nyinyi mtachagua mtu yoyote ambaye atawapatia pakiti ya unga. Mtachagua mtu yoyote ambaye atakuja awapangishe line awapatie switi. Kwa Kenya, mimi nawaambia ukweli. Zile vitu zenye hao watu watawafanyia after mmemaliza kuwapigia kura 2027, zile ushetani zitafanyika kwa ile nchi yetu. Mimi nakwambia hata Mungu atatuhurumia. Hata Mungu mwenyewe atatuhurumia. Kwa sababu mimi nawaambia kama nyinyi hamna macho, wacheni niwaambie June hii, kama sitaweza kuwakumbusha hiyo wakati, hii video iwakumbushe.
Hawa watu zile vitu zenye wamepanga kufanya hii nchi ya Kenya, zile mambo zenye wamepanga kufanya na hii nchi, hata hamtakuwa na chance ya kuregret. Wacha hii yenye mna regret sasa hivi, mnasema mlifanya makosa, na kwa 2027 hakutawahi kuwa tena nafasi ya kuregret. Juu once hiyo makosa mtafanya 2027 na kurudisha watu tena, believe me, hiyo kiti hawatawaiachilia tena, na watawa make sure hakuna mmoja wenyu ama katikati yetu atawahi fungua mdomo ama atawahi ongea tena. Mmeamua kuuza future ya nchi, mmeamua kuuza future ya watoto wenyu juu ya unga na sukari na takataka. Mungu ahurumie nchi ya Kenya sana.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele,